بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu dhikri akhlaqi ahli al-Quran. Al-Imam al-Ajurri endelea kuorodhesha akhlaq ambazo atakikana ajipambe nazo yule ambaye ni katika watu wa Qur'an. Tufikia kauli al-musannif rahimahullah ta'ala, qala in kasaba an-nasu min ad-dunya al-kathira bila fiqhin wala basira kasaba huwa al-qalila bifiqhin wa ilmin. Ikiwa watu watachuma katika dunia kingi bila ya fiqhi, bila ya ilmu, kasaba huwa alqalil bifiqhin wa ilm, yeye huchuma kidogo lakini kwa ufahamu na ilmu. Ay in kasaba an-nasu al-amwal al-kathirata bila fiqhin wala basira رضي هو لنفسه من الكسب القليل الذي يحصله بفقه وبصيرة وحلال لا شبهة فيه. Watu wanapochuma mali nyingi bila ya ufahamu wala ya ilmu, yeye hujiridhia nafsi yake katika chumo hata kama ni chache, lakini analolipata kwa fiqhi na ilmu na halali ambayo haina shubha ndani yake. Kiufupi chumo lake ni halali, hata ikiwa wengi katika watu chumo lao ni la haramu. Sababu hili jambo leo katika mujtamaa tunaoishi, mtu akichuma mali nyingi hata kama ikiwa ni katika haramu, wengi katika watu humuona ni mwerevu, aona mbali kuliko yule ambaye ameridhika kubakia katika kile ambacho amemhalalishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukamwona mtu hajali masdar ya riziki yake, iwe ni halali iwe ni haramu, hajali. Kwa hiyo chumo lake yeye walipata bila ya kutumia ufahamu katika dini ya Allah, wala bila ya kutaka kujua hukumu ya kisheria katika kile anachokifanya. Lakini ahlul Qur'an hawawi na tabia kama hiyo, bali kile anachokiingiza katika chumo lake mpaka ajiulize kuwa je, kisheria mimi nastahiki kufanya jambo fulani ambalo ndiyo njia ya kuchuma riziki yangu? Ikiwa haifai akajiepusha nalo, ikiwa yafaa akalifanya, ikiwa lina shubha pia akajiepusha nalo, akaliwacha. Khiana imekuwa ni jambo la kawaida leo katika mujtamaa. Khawana wamekuwa wengi mpaka imekuwa ni ngumu kwa baadhi ya ndugu zetu kufanya kazi. Mtu atakufanya kazi Lakini akafanyiwa khiana. Subhanallah. Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala alipolizungumzia hili swala sema radhiya huwa linafsihi min alkasbi alqalil alladhi yuhassiluhu bifiqhin wa basiratin wa halalin la shubhata fihi. Na hakuna kitu kama mtu kuridhia kile ambacho Allah amemgawia katika riziki. Hakuna raha kama mtu kukinai na kile Allah alichompa katika riziki ya halali, akajalia baraka ndani yake. Kuna wafanyi biashara hata hapa hapa kwetu Mombasa sana huchukua mikopo ya riba, haswa wafanyi biashara wakubwa. Kuna mmoja akha alikwenda kumnasihi sababu ni jamaa yake, akamwambia jawabu lake kuwa wewe wafikiria kuna nani ansalimika na biashara ya halali hapa? Watu wote wafanya tu ama. Wewe siku ya kiyama utahesabiwa peke yako, hautohesabiwa na fulani na allan. Na wewe umekuja duniani peke yako na utaondoka hapa peke yako. Wa kulluhum atihi yawm alqiyamati farda, kila mmoja atakwenda peke yake mbele ya Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Kila mmoja wetu wallahi atasimamishwa mbele ya Allah, yeye peke yake atazungumza na Allah moja kwa moja, hakuna mkalimani, kila mmoja wetu. Sasa sijui ukiulizwa kwa nini umekula riziki ya haramu wakati mimi nimekataza, utamwambia Mola wako kuwa lakini ya Rabbi watu wote walikuwa kila hivyo, sio? Utasema hivyo. Yani hakuna hoja ya maana yoyote isipokuwa ni kibri na kuiwacha haki na kudharau hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika yale ambayo tunaoyafanya au kuyawacha. Mtu azembea tu, aona ni jambo la kawaida tu. Na wengine bali waweza kukunyeshea na wewe vidole, kwani wewe wajiona unsalimika wewe? Wewe huli haramu wewe. Wallahi alazim, mtu ampa nasaha kwamba maneno kama hayo. Na kuna mmoja asema kama ni haramu unaoifanya achukua mikopo ya riba huyo. Na hili sana liko kwa ndugu zetu ambao ni matransporter. Hatosheki, ana gari mbili tatu, na wacha niongezea tatu, ya nne, ya tano, mwisho amepata tenda aongeza kama gari 50 kwa pamoja. Angalia shetani anavyompambia yeye, apiga mahesabu, si tenda hii, niko tayari mtapata tu. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Ndio waja kumuona mtu alikuwa watu wamnyoshea vidole kisha aporomoka ajabu pa chini, ama wacha watoto huku nyuma wakorofi kweli kweli, watoto wamekula haramu, ghudhiya bil haram, wateta mali hiyo shapotea. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah riba huifieka, haibakishi. Mmoja amwambia mwenzake, kama kweli haifai hivi ninavyofanya, mbona ninakwenda haji ninarudi? Ati wajua kuna msemo wa Kiswahili huku kwetu, huendi haji paka uitwe. Tunasikia msemo, huendi haji kama una senti, si paka uitwe. Uitwe na nani? Kama una senti zako utakwenda, si kupanda ndege tu. Wewe una pesa utakwenda kila siku, ukitaka kwenda utakwenda Makka. Si una pesa zako bwana, utakwenda. Sema huendi mpaka ujaaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, si uitwe. Kama nkuitwa, mliitwa zamani na Ibrahim alayhi salam, waadhim fi nnasi bilhajj. Ndio Ibrahim akasimama, ya ayuha nnas inna Allah qad faradha alaykum alhajj fahujju. Allah akaifikisha sauti yake ulimwengu mzima. Kwa watu waliitwa zamani. Sasa wewe wataka kwenda, nenda, utakini huna labda, na kama unazo utaki kwenda, ni wewe mwenyewe hujataka kwenda. Eti sasa sema mimi mmeitwa kule, nisingeitwa kama pesa yangu ni ya haramu. Umeelewa? Lakini hoja yake, wacha wewe kwenda wachawi kule wakafanya sihir pale, wallahi alazim.
Kwani mara ngapi ishakutwa mara ngapi ishakutwa sihir kwenye nguo ya Al-Kaaba? Jamaa ficha sihir pale. Mara ngapi ishashikwa? Sasa ikiwa enda wachawi utakuja kuja mlaji riba, mtakwenda tu, lakini si alama ya kuwa pesa zako ni za halali. Chunga kile unachokitia ndani ya mdomo wako. Wallahi ya ikhwani, Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu ardhah alikuwa mustajabu da'wa mpaka watu wakimuogopa, maanake akikuwa piza ya kupata, radhiyallahu anhu. Akaulizwa, wewe kwani wafanye kitu gani wewe? Mbona wajulikana wewe ukiomba dua yako Allah hairejeshi? Asema, amwambia jamaa, atib mat'amak takun mustajab ad-da'wa, kula halali dua yako itakubaliwa na Allah. Ukila halali Allah atakabalia dua yako. Kula haramu utaingia katika ile hadithi ya Rab ya Rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab li hadha. Yani ni mbali sana mtu kama kukubaliwa dua yake. Qala rahimahullah, in labisa an-nasu al-layyin al-fakhira labisa huwa min al-halali ma yasturu awratahu. Maneno adhim jiddan. Qala in labisa an-nasu al-layyin al-fakhir labisa huwa min al-halali ma yasturu awratahu, ay fa in tanafasa an-nasu bil malbusat وتفاخروا بها وتباهوا بأشكالها وأنواعها رضي هو من اللباس بما يستر به عورته. Watu wakiwa wajifakhirisha na nguo, kila mmoja avaa aina yake, rangi yake. Kuna watu wakikaa huzungumza, wajua hii kanzu yangu bei gani, ama hii t-shirt yangu bei gani, wajua hii suruali niliyoivaa bei gani, wajua hiki kiatu mmekivaa bei gani. Wajifakhirisha baina yao mpaka yafikia mahali kuna naja uwachekesha kule kwetu Hadhramut kule kwa mabedui kule vile washamba bado wengine kule nyuma. Sasa wewe ikifika Suaidi wanusbaia ile kisha waiwacha sbaia, mwajua si ile kikoi, ile iko wazi hivi kama kitambara hivi, kisha waifunga. Sasa huwa yawachwa stika pale ili akitembea town yote watu wajue ni mpya. Mfahamu sio? Siku ya Eid utaona watu kibao wamevaa vikoi vipya, wamewacha ile stika ile kuonyesha ni mpya, ili awaonyeshe watu kuwaelewa mvaa mpya. Wallahi alazim. Na juu pia amvaa ile t-shirt ile, kama atabakisha kile kitagi kile chaonyesha kuwa ni mpya. Yani utajuaje wewe kama ni mpya? Mimi nimecheka siku hiyo, nimeshangaa, naambia sasa hii nini? Wasema hii ya kuonyesha kuwa hii ni mpya hii. Da. Naambia ndugu zangu, nyinyi mko nyuma nyinyi. Mtachekwa nyinyi mkienda kwingine, na kweli. Lakini afanya hivi kwa nini? Mufakhara. Ili mtu ajue kama ni mpya ndio vaa. Ninavaa mpya. Asa wako watu namna hiyo. Avaa saa peke yake anaivaa 500,000, nusu milioni. Na wewe ukanunua saa yako shilingi 5,000 labda mfano. Yeye 500,000 wewe 5,000. Bado ni ghali 5,000 mfano. Lakini si time ni ile ile moja, ama kuna mmoja time yake asonga mbele mwingine nyuma. Na ndio hapa sema nini? Labisa huwa min alhalali ma yasturu auratahu, kwa kiasi ambacho astirika yeye atosheka. Atosheka na kile kinachostiri aura yake. Kwa watu wakijifakhirisha, wakijisifu kwa shakli ya kile wanachokivaa, maanake kuna vijana waathirika na mambo kama haya. Hawatizami wale waliokuwa chini yao, watizama waliokuwa juu yao. Kuna watu mpaka miwani mtu anaoivaa akifika mahali aiweka chini hivyo, wajua frame bei gani? Ya akhi, bora imeketi kwenye macho yako, tukone kuna kitu gani kikubwa. Frame ni upuzi tu. Mara toa saa yake, wajua bei gani, nikufanyeje? Kanzu yake anaoivaa. Kuna watu wavaa kanzu, ile kanzu shilingi 30,000 40,000 ya Kenya, kanzu tu. Hamjui hivyo? Wallahi alazim, kuna kanzu zauzwa Ukienda mamlaka kuna maduka yale yajulikana ya designers kanzu. Nyinyi muona designers jinsi tu. Kuna kanzu designers. Ukiingia pale tauli pia, wacha kanzu, tauli. Sasa nani atakuchungulia ukijifuta huko chooni huko? Mtu aenda kununua tauli designer. Si uende tu hapa supermarket shilingi 600, aenda kununua tauli shilingi 20,000. Alafu si utakuwa nayo huko huko chooni, nani atakuja kuchungulia? Kwa mfano wafanya kwa ajili ya watu, sio? Watu wengi wajifanya kwa ajili ya watu. Usighurike wewe Muislamu na mambo kama haya. Achana nayo. Yasikutatize. Kuna watu wameketi kazi yao kujiangalia angalia tu, wewe mwanamume bwana. Kile Allah alichokijaalia kwa uwezo wako Allah aliyokupa cha kustiri aura yako, alhamdulillah, songa mbele, wala usijione umekosa. Usijione umekosa maadamu Allah amekustiri. Alhamdulillah kwa kile ambacho Allah amekupa. Usiangalie wale ambao wajifakhiri na nguo. Wajifakhiri na nguo na ujue ukivaa nani atakayevua. Waweza kuanguka sasa hivi nguo ikavuliwa na mtu mwingine, ukavikwa sanda, watu wakaenda kuzika. Tena katika sifa zake, in wusi'a alayhi wasa'a. Hapa sasa ndio muhimu. Wa in umsika alayhi amsaka. Wadhālika 'amalan minhu biqawli Allahi ta'ala liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Yule ambaye Allah amemkunjulia basi atumie. Ikiwa Allah amekufungulia tumia sasa. Lakini kujikalifisha bwana, mtu achanga mwaka mzima bwana kwa ajili ya kununua kanzu ya Eid, apata tabu kweli kweli. Kuna wanafunzi vitabu hawanunui ambavyo muhimu katika maisha yao. Wewe muona vaa kanzu tu, kanzu hii kanzu ile, alafu kofia sijui za aina gani. Hizi kofia zaitwa kofia za hufeli siku hizi. Hizi zetu kwa ajili yangu yani zilikuwa zaitwa kofia za hufeli. Sasa zile kofia za hufeli zaitwa hivi. Sasa wewe unataka kofia mtu akiivaa. Kuna mmoja nimemwona siku moja, tuko mahali hivi tumekutana, mmoja amwambia akh, mmoja yuuza kofia. Kofia hizi mashallah zile za kama mtu ana uwezo aweza kuvaa, si makosa. Amwambia hii kofia mvipi bwana? Amwambia kwa nini? Mbona sioni watu wakibabaika ukiona? Umeelewa? Wallahi alazim. Asema siwaoni watu mimi napenda nikienda mahali niulizwe kofia bei gani, unaitoa wapi, mshonaji nani? Sasa na yule muuzaji anambia ngoja nitakuletea nyingine hiyo. Kila anayekuona huwa si hivyo, kwa sababu wanaume mara nyingi hawajui hata yule alikaa naye amvaa nini, sababu hawajishughulishi. Sasa itabidi sijui ukae na wanawake, manake wanawake ndio waangalia sasa. Wanawake ndio wakitoka pale muona mvaa nini. Wewe mwanamume waweza kuketi na mtu siku nzima ukatoka rudi nyumbani ukamwambia yule jamaa mvaa nini? Ah, hata sikulahidh wallahi, sikuanga kwani natakia nini mimi mvaa nini? Utapata tabu wewe. Sasa ndio pale waona mtu ajifanya nasikia joto kitwani kweli kweli, hebu atoe ile kofia ili mradi attract attention ya mtu aone amvaa nini. Utapata shida wewe. Lakini twasema Allah akikufungulia katika dunia, kwa nini usivae? Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sio Allah amekufungulia katika dunia kisha wenda wanunua kanzu 1500 kama zetu bwana, haiwezekani. Shukuru neema za Allah ya akhi, vaa vizuri, vaa, haina shida, hujakatazwa. Dini yetu haija kukufinya eti kwa kuwa hii ni dunia basi khalas. La la la, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa hiyo in wusi'a alayhi wasa'a, Allah amempa wusa na yeye pia yajifungua, atumia kitu kizuri. Kipando, anunua kipando kizuri. Unaona, Allah anampa uwezo kuvaa, yuwavaa vizuri, manukato atumia mazuri. Kwa mfano ukiwa hali ya kawaida, kuna mahali maskani pale huwa yauzwa manukato, ukipiga hivi kishuka kwenye ngazi yako, ukifika chini haunukii tena kitu, ulikuwa pale juu tu wanukia. Sasa Allah amekufungulia, nunua designer, haina makosa yoyote. Nunua manukato mazuri. Mtume salama alikuwa yuwapenda kunukia vizuri, akitumia manukato, hukukatazwa kisheria. Lakini hivi mtu ambaye Tuseme kwa mfano mshahara wake shilingi 10,000, atakununua manukato shilingi 20,000, yanshinda kula kwake. Si kujikalifisha tu ambako haifai. Lakini mtu anao uwezo kwake yeye kununua kile kitu si chochote. Tumia, Allah amekupa, tumia. Waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Qudira ay dhiqa, na yule ambaye riziki yake ni ya dhiki, basi atoe kwa kadri ya vile Allah alivyomwezesha, asipite mipaka. Ikiwa uwezo wako ni kula papa na sima, kula papa na sima mpaka Allah atakapokupa uwezo. Wallahi ukiishi maisha haya utaishi na izzatun nafs, nafsi yako itakuwa aziz jiddan, na utaheshimika katika mujtama kama katika ahlul Quran. Lakini wengi katika ndugu zetu ambao wamehifadhi Quran, utamwona uwezo wake ni kula sima na papa, ataka kula pishori na kuku ama ale kitu fulani hivi ambacho ni cha ghali. Natoa mfano tu. Sasa hii yampelekea kufanya nini? Kuuza dini yake kwa ajili ya dunia. Na lau kama atasubiri ikiwa ile ni riziki yake, Allah atamfikisha, atakula riziki yake, atakula riziki yake. Kiufupi haya maneno yarejea katika mtu kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Yaqna'u bilqalili fayakfihi, ay لأن القناعة هي الغنى الحقيقي، kwa sababu kukinai ndio utajiri wa kikweli. ومن لا قناعة عنده وإن أوتي من المال مثل ما أوتي قارون فإنه لا يراه يكفي حاجته. Asema Sheikh Abdul Razak, yule asiyekuwa na kinai katika moyo wake, ana tamaa, aishi na tamaa, hata akipewa mfano wa mali ya ile aliyopewa Qarun, ataona kuwa haitoshelezi haja anayohitajia yeye. Kwa hiyo ukiwa wewe una qanaa, umetosheka na kile ambacho Allah amekugawia, basi huna tofauti wewe na anayemiliki ulimwengu. Ni Waarabu wasema, idha kunta dha qalbin qanu' fa anta wa maliku dunya sawa. Ukiwa una moyo wa kukinai, wewe na anayemiliki dunia mko sawa, hamna tofauti. Na wewe jilazimishe nafsi yako kukinai, uone utakavyoishi na raha. Utaishi na raha kweli kweli. Na ndio maana ukoona katika kila jambo letu Mtume sallam ametufundisha kumshukuru Allah aliyetuneemesha na neema nyingi nyingi sana. Mtume sallam akipatwa na jambo la kumfurahisha usema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Na hata akipatwa na jambo la kumuhuzunisha pia usema alhamdulillah ala kulli hal. Na chunguza katika maisha yako, hakuna kitu kitakachokupa utulivu wa moyo kama kila ukiamka waziangalia neema za Allah ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi alazim, ukiamka asubuhi sema kweli nimekosa jambo fulani, lakini mimi nasiha bana, Allah amenipa siha, alhamdulillah ala siha. Mimi macho yaona, alhamdulillah. Kuna watu hawaoni. Mimi masikizi yasikia, alhamdulillah. Sasa hivi mmeamka asubuhi na slesi mbili za kula na mkate, kuna mtu hana chochote ndio yuamka enda kutafuta, alhamdulillah, alhamdulillah. Hii kukithirisha alhamdulillah alhamdulillah yaleta qanaa katika moyo wa Muislamu, na ukikinai khalas. Si mtu hataki alikwa kwa watu bwana, yeye jicho lake liko hivi, achungulia huku na huku, huku yuala huku na kuna kitu nakosa, kuna nini baba? Ndio wale yule bwana akasema wamewekwa kuku pale mpaka atengeze kuku mzima yule. Achukua paja la huku, paja la huku unganisha, achukua mbavu ya huku, mbavu ya huku unganisha, aona shingo tena, shingo moja haitoshi, ataka kuku wa shingo mbili, atengeza kuku kwenye sahani ndio akae ale. Na pia iwala aona bado na mbuzi pia atakamtengeze. Wewe baba wewe, kinai, ukikinai hutaaibika maisha yako.
Kiko hakuna, alhamdulillah. Kile ambacho Allah amekijalia basi alhamdulillah, Allah atatia baraka ndani yake. Kwa hivyo qanaa, akinai kwa kile kichache kinachomtosheleza, akinai. Na huku kutokinai ndo kumepeleka watu wengi sana kuteleza katika dini yao. Watu wengi wameteleza kwa sababu ya kutokinai kile ambacho Allah amewagawia. Wengi wengi hawana qanaa, na ndio maana ikawapeleka. Tuwajua sisi watu walikuwa katika sunna wakaingia kwenye bid'a kwa sababu ya kutokinai. Ile qanaa, moyo papa, moyo wake ule pa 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 hivyo, ataka kula hata papa yuwashiba, papa hula akashiba. Yeye aona tu anyakue huku anyakue huku, akiingia msikitini apiga jicho tu hivi huku, kwa nkuja nani hapa, angalia huku na huku tu, kuna nani? Mpaka mwakimbiza watu msikitini jamaa. Kuna watu nitawaambia ukweli, wafukuza watu msikitini Sheikh. Na wallahi mimi najua marafiki zangu wengi ambao wana uwezo, kuna misikiti hawaswali wasema kwa sababu ya watu wao. Mtu hakinai. Hakinai. Kwani wewe unahitaji pesa ngapi? Sema shilingi 100. Ashika shilingi 100 ondoka. Wamuona ya kuangalia kikuona uzuba mfuata mtu mwingine. Bwana sina chakula. Una chakula wahitaji shilingi ngapi? Shilingi 100 tu. Kumbe ashabeba kule. Abeba na huku. Ashatia mfukoni enda kwa mwingine. Wewe wala hutokinai hata ukapewa 1000 wacha 100. Hutokinai. Kwa Muislamu aishi na qanaa. Ukikinai Allah subhanahu wa ta'ala atakupa utulivu wa moyo wa ajabu sana. Kwa wewe kukinai kile ambacho Allah amekupa. Allah akikufungulia kinai. Wako watu ambao Allah amewapa uwezo mkubwa. Wallahi alazim, kuna watu wana uwezo mkubwa na akikuona wewe mtu wa shilingi 5000 tu mfukoni, jito lake lote laenda juu laenda chini, aifuate ile 5000 wewe mpaka utie mfukoni, na yeye ana mamilioni kwenye akaunti yake. Sasa kuna yale maradhi yaliitwa, sijui niite vipi yale. Yaani akiona kitu rangi ya green hivi mfano na dola dola hivi, basi ashaanza kutetemeka, hasikii raha, hatulii. Maradhi ya wacheni jamani. Imamu wa msikiti anambia, kuna mmoja sahibi yangu ambaye nahitaji msaada bwana kwako, shilingi ngapi? Shilingi 1000 kwa hisani zako. Imamu wa msikiti yule bwana akafanya blanda, akatoa kipochi. Usitoe vipochi mbele ya watu kama hao. Mwanzo anajito kweli kweli, leze isirudi tena kitu pale ndani. Akatoa kipochi akamtolea 1000, yeye mwenyewe alikuwa na 1000 hizi mbili, akamtolea moja akampa. Wajua alifanya nini? Akachukua mwenyewe na ile ya pili akamwambia, wewe huihitaji, isiuniatie pia mimi hii. Wallahi alazim, siwaambii jambo ambalo wala jambo ambalo waqi. Amefungua kipocha akatoa moja akampa. Ni sijui alikuwa yompa message kwa mwenyewe nina mbili na baki na moja. Yule bwana akapokea ile, kisha akanyosha mkono akachukua na ile ya pili mwenyewe. Sasa akamwambia, na hii ya pili kwa hisani zako niwatie, sidhani kama wahitaji wewe, anahitaji yeye tu. Alafu huyu aweza kusimama kwenye khutba ya Juma akasema, jamani toeni fi sabilillah, toeni. Nikumbusha Sheikh Muqbil rahmatullahi ta'ala alayhi, ana kisa kieleza kule Yaman, kuna imamu msikitini atoa khutba kuhusu kutoa, toeni toeni, na nyumba yake iko karibu hapo. Mkewe aliposikia ile mawaidha ya mpamba moto, akachukua ile sufuria ya wali akaiganyiza kwa majirani, tunaambiwa tutoe. Mzee akirudi nyumbani asema chakula kiwapi? Amwambia si unasema watu watoe, basi mimi ninakitoa. Asema mjinga mkubwa wewe. Wewe unisikia mimi nikisema ya ayuhan nahnu, nasema ya ayuhan nas, enyi watu toweni, si ya ayuhan nahnu, sisi hatutoi. Mwisho aje kuwapeleka hivyo. Alqanaa ya jamaa kanzun la yafna. Qanaa ni treasure ambayo haiishi. Maisha yako yote na furaha. Wallahi jipambe na qanaa katika moyo wako, kisha uangalie utaishi vipi. Utaishi na maisha ya furaha, maisha yako kila neema ya Allah utaiona katika maisha yako.
Hata ikiwa wewe unaona ni kitu kidogo kiasi, alhamdulillah, namshukuru Allah. Ati leo ndio makafiri wamvumbua, kumbe kushukuru kile ulicho nacho sio wamvumbua kuwa ya kufanya uishi maisha mazuri. Sasa pia wao waketi pia wasema nashukuru nasiha yangu, nashukuru. Kumbe mwajua lazima ushukuru, eh? Lazima umshukuru Allah ndio upate utulivu katika moyo wako. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.